Katika kutekeleza mradi mkubwa kabisa na wa kimkakati wa kufua umeme, mradi utakaozalisha megawatt 2115, mradi mkubwa kabisa Afrika Mashariki na wa nne kwa ukubwa barani Afrika, mradi wa Julius Nyerere, yani JNHPP, ulioajiri zaidi ya wafanyikazi 6,000. Hapa kazi inaendelea, ambapo ni ujenzi wa tuta kuu la kuhifadhi maji ya bwawa la Nyerere. Kazi ya ujenzi wa bwawa la kufua umeme ilianza mwezi Oktoba 2019 katika wigo wa kujenga handaki la kuchepusha maji ili kupisha ujenzi wa tuta kuu. Ujenzi huu wa handaki ulishakamilika tangu mwezi wa 11 mwaka 2020. Hatua za ujenzi wa tuta kuu: ukuta umeshainuliwa kwa upande wa kushoto na kulia kwa usawa wa mita 92 kutoka usawa wa bahari, na inatarajiwa hadi kufikia mwezi wa 11 ukuta utakuwa umefikia zaidi ya mita 110 kutoka usawa wa bahari, ambapo utakuwa umefikia hatua ya kuanza kwa zoezi la kujaza maji kwenye bwawa la Nyerere. Bwawa la Nyerere litakuwa na mita za ujazo bilioni 32. Urefu wa ukuta wa bwawa ni kilomita 1.05. Kimo kutoka chini hadi juu ni mita 131 na upana wa ukuta chini ni zaidi ya mita 100. Usawa wa juu zaidi wa maji ni mita 184 kutoka usawa wa bahari. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.